Akizungumza wakati akifungua mafunzo elekezi kwa walimu wakuu na walimu wakuu wasaidizi wa elimu ya msingi na maandalizi huko skuli ya Kitogani, amesema inaonekana kuwa baadhi ya walimu hawawajibiki ipasavyo kutekeleza wajibu wao kwa kutofuata miongozo ya Wizara ya Elimu. Amesema hali hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa kushuka kwa kiwango cha ufaulu hasa kwa wanafunzi ngazi ya msingi, na kufahamisha kwamba halmashauri itaendelea kuandaa mikakati ya mazingira bora ya uboreshaji wa elimu sambamba na kuwataka walimu kujiendeleza kielimu.
Kwa hiyo hili mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu mara kwa mara tunaulizwa, vipi huko kusini, vipi huko kusini, mambo ya elimu. Hili mimi nakuhakikishieni, katibu mkurugenzi, mimi nitakusimamia kwa na nitakukera sasa.
Kwa upande wao walimu wamesema kukosekana kwa mashirikiano kati yao na wazazi, baadhi ya miongozo kupitwa na wakati na kukosekana kutolewa taaluma ya ugatuzi kwa kamati za skuli ni mambo yanayochangia kurudisha nyuma maendeleo ya elimu katika skuli mbalimbali za wilaya hiyo.
Sasa nilikuwa naomba kama kuna uwezekano basi litoke tamko ikiwezekana. Ambiwa hapa mwanafunzi ambaye kafika darasa la kwanza anaandikishwa awe anajua kusoma na kuandika. Lakini kuna na kipengele cha umri, kafika miaka 6 umpokee, hata kama pengine atakuwa hajui kusoma na kuandika. Sasa ukikamata la darasa la kwanza hajui kusoma na kuandika, litakuteleza. Ukikamata huyo akafika umri wa miaka 6 na hajui kusoma, ukimwacha litakuteleza. Sasa tujaribu kupewa gundi ambayo inaweza ikatushika hasa kwamba tukamate kipi ili kisiteleze.
Lakini wengi wetu tunafanya kazi vizuri na kwa juhudi na hamu yetu wanafunzi wetu wapasi. Na katika mtu ambaye anaumwa mwanafunzi anapopasi, anapofeli, mimi nasema ni mwalimu kuliko hata yule mzazi.
Afisa elimu sekondari ndugu Hamid Abdul Hamid Hamisi na msaidizi mkurugenzi elimu ya msingi na maandalizi wilaya ya Kusini Abdul Warith Kasim Fatawi wamesema ni vyema kwa walimu wakuu kusimamia ipasavyo utekelezaji wa mikakati waliojiwekea kwa mwaka huu na kuzingatia mafunzo waliopatiwa. Nikiripoti Amina Mkombe, ZBC.